Sasa na yeye kwa kuwa ni baba, na yeye kwa kuwa ni RPC ambaye tumepewa na Mungu, na yeye kwa kuwa ni RPC mwenye nia ya dhati katika kuhakikisha anabadili mkoa wa Arusha hususan katika upatikanaji wa haki na ulinzi wa wananchi. Ndio maana akasema afanye ziara kwetu. Yuko pale anakagua jeshi lake la wilaya na anazungumza na maaskari wake, na hapa tunaye OCD wetu. Kwa nikaona pia si vibaya naye walau apate muda awasalimie. Na kwa kuwa mimi DC wenu nawapenda, nitoe kaofa kidogo kwa mtu mwenye swali, mwenye maoni, mwenye jambo lolote kwa RPC wetu, basi alizungumze. Mheshimiwa RPC, hawa ni wananchi, kwa siku nawapata 200, 180 kila siku, ndio maisha yangu hivi
Mimi ni kibarua wenu, mimi ni mtumishi wenu. Kwanza kabla sijasema lolote, nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa jinsi anavyojitoa kwa wananchi na jinsi anavyowapendwa. Mimi tangu nifike, simu ambazo ameshanipigia kwa ajili yenu nadhani mheshimiwa zinazidi hata 100.
kabisa.
Na zote nazipokea nazishughulikia. Mumshangilie Mheshimiwa DC. Na niseme kati ya waheshimiwa ma DC wanaofanya kazi vizuri sana, wanaohangaika na wananchi, wanaotimiza kwa 100% maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli, yeye ni mmoja wapo. Ninasema hivyo kwa sababu hii ni wilaya yangu ya 4 sasa au ya 5. Ni wilaya ya 5 tangu nizunguke. Hakuna ofisi yoyote ya Mheshimiwa DC ambayo nimekuta wananchi wenye matatizo kama hivi wanasubiri. Hii ni ya kwanza, na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, kamanda, fanya haraka, nataka nishughulikie wananchi wangu. Hebu mpongeze. Mimi niseme nimeshaongea naye. Niko tayari kutumika, niko tayari kushirikiana na Mheshimiwa DC, niko tayari kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba kero zenu tunazitatua kwa 100%. Kwa asilimia mangapi? Milango yangu iko wazi, mimi sina protocol. Pale mnapoona kwamba swala hili kamanda ndiye anaweza kulitatua, karibuni.
Kama mimi mheshimiwa nimekuja hapa, mimi ni mwenyeji wa Kikatiti. Nilikabidhiwa mali za watoto wa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la wananchi kikosi cha anga ambaye kwa sasa ni marehemu pamoja na mke wake. Nilikabidhiwa mali za wale watoto baada ya wale watoto kushindwa kabisa kuishi na ndugu wa kambo. Sasa lile eneo nikaomba niishi pale kwenye ile nyumba. Nilipoishi pale, yule kijana wa yule mama mwingine alinivamia pale usiku, akakatakata milango, nikapeleka taarifa kwa viongozi wanaohusika. Kwa mfano nilipeleka kwa kijiji, nilipeleka message usiku kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akazima simu. Nikaruka ukuta pamoja na watoto wangu tukaenda mpaka kwa mwenyekiti tukamgongea zaidi ya dakika 20. Akufungua mlango. Lakini baadaye alifungua baada ya dakika 20. Baada ya kufungua, alipotoka nikamuuliza mwenyekiti kuna shida gani? Kwa nini nakupigia simu uje unitoe watu wananiua na watoto mbona hukuja? Akaniambia kwani kama mtu anagonga mlango, si ungemwacha avunje mlango aingie alafu mbarangane huko ndani alafu kama ni kuuana muone. Nikamuuliza watoto wangu ingekuwaje? Akanyamaza. Nikamwambia naomba usimpigie mpigie OCS simu alafu wanisaidie kwa sababu ya ule uvamizi kule nyumbani, maana bado nimerukia kule nyuma nikawacha pale nyumbani, wanaendelea kukatakata mlango wa kuniona wakati nimetoka na watoto. Akafungua simu. Simu ikawa imejaa kabisa, alikuwa amesema kwamba imezima, lakini simu ikawa imejaa. Lakini baadaye alipompigia huyo mkuu wa kituo wa Kikatiti, akamwambia kwamba mwambie mtu amtafute mahali akae, alafu kesho asubuhi aje kituo cha polisi. Nikatoka asubuhi nikaenda pale nikamkuta OCS yuko pale kwenye gari, amelala kwenye gari yake hapo nje. Nikamwambia afande, nimekuja kwa sababu ya taarifa uliyopewa na mwenyekiti kwamba kuna mtu ambaye amevamia usiku. Akaniambia sasa ili swala tutalimalizia hapa hapa kwenye gari. Lakini kumbuka afande, huyo mtu ni kwamba alinivamia usiku, tena saa 6 za usiku. Sasa badala yule mtu kwenda kukamatwa ni kwamba aliandikiwa wito, akaja pale, tukakutana pale, yule kijana akaendelea kunitukana pale polisi, wala yule kiongozi wa polisi wala achukua hatua yoyote. Mwisho ni kwamba aliniambia wewe umepewa mashamba za watu, unang'ang'ania hapo. Na afande, shamba la watoto yatima ni wasichana wawili na wanasoma. Waniomba nikae pale niwatunzie ile mali. Lakini sasa imekuwa kwamba nimeng'ang'ania mashamba ya watu. Kaniambia wewe unang'ang'ania mashamba ya watoto.
Ikabidi nikaondoka sababu niona hapa kuna hatari, na nimepewa nakala ya kumiliki ile eneo wakati natunza pale. Nimeenda ofisi ya kijiji hainisaidii, nimeenda kwa mtendaji wa kata juzi hainisaidii. Ndio nikaja ndio nimekuja kwa mheshimiwa sasa nitaka niingie, ndio ninyi mkaingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtatusaidiaje mheshimiwa RPC?
Nashukuru kwanza, nikupe pole sana mzee wangu, hujatendewa haki. Kwanza kwa jinsi ulivyomwelezea huyo OCS nadhani hanifai. OCD leo hii hii huyo muhamishe, peleka OCS mwingine.
Ndio.
Nitaondoka naye tena. Na hao wahusika sasa hivi wapo. Natoa gari langu, mimi nitarudi kwa mguu kule kituoni. Natoa gari langu na vijana wa Field Force hao hapo. Ingia kwenye gari wakamatwe washughulikiwe. Gari langu liko full tank. Na hata kama watachelewa, mheshimiwa DC ni rafiki yangu, atanipa la kwake. Na mimi nipande leo kidogo gari ya DC kurudi kwangu. Na niwaombe kwa kweli wananchi, hatukubali serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Moja ya maelekezo tunayoyafanya na moja ya majukumu ya jeshi la polisi na hawa wenzetu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ni kushughulikia kero za wananchi. Mimi nimefurahi sana kuja hapa. Kitendo cha nyie kuja kwa wingi ina maana mna imani na serikali yetu.
Mara napigwa, mtu anakuja akiwa kwenye pikipiki anashuka ananivamia. Nikawa najilinda mimi mwenyewe. Yaani kama nilivyo hapa unakuta natembea na nguo mbili. Ili mimi nikitoka hapa nivae hata nijifanye kama nimevaa hijabu mtu asielewe kwamba ni mimi ili nisivamiwe. Nikaona hali hii na siwezi kujilinda mwenyewe. Nikaandika barua kwa RPC ambaye ameondoka, amehama. Akaipitisha, akampa mpelelezi, akaita wahusika. Ila sikujua lilifikia wapi, manake yule mpelelezi nilivyowasiliana naye aliniambia yule mama alisema anaumwa kensa, kwa hiyo hajafika kwa siku hiyo. Sikuendelea kufuatilia. Ila nilijua kwamba upelelezi ukishafanyika nitapewa labda feedback imekuwaje. Ni tangu mwaka jana mwezi wa 5 naishi hivyo hivyo kwa kujilinda, nimefikia mwisho, yani nashindwa nipite wapi, nikae kwa ulinzi gani. Ndio maana nilifuata jeshi la polisi ambalo ndilo linalinda raia na mali zao. Ila mpaka sasa hivi naishi kwa wasiwasi mheshimiwa. Sielewi ile barua itakuwa imepita na aliyepita.
Labda mama unyooke, unatishiwa na nani? Yaani mtu gani nani?
Na mume tumepeana talaka, lakini talaka ile ilifikia baada ya kuwa mimi nashambuliwa na warake. Anakaa upande wake, hata kama anatembea naye barabarani anakuja ananipiga, wananishambulia wawili. Kila sehemu ambayo nimefikisha dawati wapi sikuweza kufanikiwa. Maanake ananiambia maaskari, samahani sana kwa kutamka hivyo, lakini ndio
Tamka tu, funguka moyo.
aliniambia kwamba maaskari nikienda polisi dawati wapi kote na wanaume wote kwenye ofisi zote ni kwa hiyo sitakaa nipate haki. Kwa nimeenda sehemu nyingi sijapata msaada. Hata leo hapa niko na watoto.
Huyo mume wako yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi?
Ameitwa, aliambiwa, aliitwa huku. Tulienda kwenye dawati alilosema la wanasheria. Akaitwa mara ya kwanza, nikaambiwa nije na watoto leo, manake hatoi matunzo kama alivyoagizwa. Mimi ndio nahudumia watoto, alinifukuza kwenye nyumba.
Sasa hivi yuko wapi tumshughulikie?
Hajafika nime
Sasa yuko wapi? Anapatikana wapi?
Nguruma.
Aya, OCD uko hapa.
Ndio.
Huyo akamatwe leo hii.
Hapa.
Leo hii hii. Na kesho mlete ofisini kwangu. Sawa? Mama, haki yako itapatikana. Hilo hatuhitaji wanasheria. Hilo analofanya ni kosa la jinai, tunashughulikia moja kwa moja.
Baba yangu alipokuwa anaishi, baba yangu akakimbia akatuacha sisi na mama yangu. Mama yangu ametulelea katika hali ya vibarua mpaka tukawa tunaendelea hapo kwa shangazi yangu. Kukawa ndo mama yangu anafanya kazi ambao ndo shangazi yangu tumbo moja na baba yangu. Tumeishi pale tukanyimwa shule, mheshimiwa, sijasoma hata darasa la kwanza nikichunga ng'ombe za shangazi yangu. Mama yangu akalima vibarua mpaka akaweza kununua ng'ombe. Mama yangu akaja, babu yangu mzaa baba akafariki. Kwenye kikao cha kimila watu wanaambiwa dada mtu apewe ng'ombe na kaka mtu. Wakamchukua ng'ombe wangu wa mama yangu wakampa shangazi yangu. Mama yangu akapewa shamba zaidi ya eka 2.
Sasa baada ya hapo mama yangu akaja akanyang'anywa ile shamba na dada yake ya baba yangu akampa ndugu yake. Ndugu yake ameenda, tumeenda kwenye baraza la ardhi Mbuguni, na wakao ile kaka yake akamnyang'anya ndugu yangu ndugu yake shamba pengine hapo pembeni, akachanganya na ile ya mama yangu. Mheshimiwa, tumeenda kila mahali huko kata ya Mbuguni tumeshindwa. Yule bwana akija anajua kuzungumza, tukifika hapa hatupati haki. Mheshimiwa, nashukuru Mungu tumekuona. Mama yangu na dada yangu hapa ni kilema. Leo nikasema nije kwa mkuu wa wilaya aje atusaidie. Tumeuza vikuku, tumekuja ili angalau tuweze kufika hapa, na Mungu alivyokuwa mkubwa, mheshimiwa, tumekukuta leo. Naomba utusaidie, hatuna pa kukwenda. Hata angalau mimi nadhani kakimbia kimbia, lakini na dada yangu yuko kilema hapa, angalau hata basi kama tutapata iko kishamba, hata kama mimi naweza nikaenda kutafuta, lakini dada yangu mama yangu ndio huyu hapa. Kesho kutwa Mungu akimchukua dada yangu ataenda na wapi mheshimiwa? Tutaishi maisha gani mheshimiwa? Naomba tu, kwa sababu serikali hii inatusaidia wanyonge ambao hatuwezi kukimbia mbali, hatuna elimu.
Sasa labda kwenye mahakama ya baraza la nyumba iliamuliwa nini?
Wametunyang'anya, wakasema Mchaga anaga shamba, ambao ndio mama yangu haya huyu hapa, akafukuzwa kata ya Mbuguni.
Haya, twende taratibu. Mlikata rufaa kwenye baraza la nyumba la wilaya.
Ni kata ya Mbuguni ndio tulienda.
Kwa hiyo hamjakata rufaa, yani kuomba maamuzi yao yatenguliwe kwa mahakama ya juu ambayo ni baraza la nyumba la wilaya.
Hatukufika huko mheshimiwa, maana hatuna pesa mheshimiwa. Hata nauli ya kufika hapa kutoka Mbuguni mpaka hapa ni 2500. Mpaka kuipata tu hiyo ni shida mheshimiwa.
Labda tu nimuombe Mheshimiwa DC, kwa sababu masuala ya kisheria huwa hatutumii ubabe wala hatutumii nguvu. Tunachoweza kufanya kwa sababu ya uwezo wako, huna uwezo wa kupata mwanasheria, labda Mheshimiwa DC atusaidie, kuna wanasheria wa serikali waingilie kati ili haki zenu zitendeke. Lakini hakikishie kwamba nchi hata kama huna uwezo, hata una ni serikali ina mawakili wake na serikali ina utaratibu wa kutetea wanyonge. Labda hilo kwa sababu sasa limeshafika kwa mheshimiwa, tufuate taratibu hizo hizo. Tukiingia ubabe wa kipolisi hapo au mheshimiwa akitumia kofia yake itakuwa sio sawa, maana ilishaamriwa kwenye baraza la kata la ardhi, inabidi liende tena kwenye baraza linalokuja la ngazi za juu. Sisi tunachoweza kushauri, tunaweza kukusaidia ni kupata wanasheria, na hilo linawezekana mheshimiwa. Mimi nakuaminia hilo, unashindwa.
Hapana. Labda tu niongezee hapo alikosema RPC. Mheshimiwa RPC, kama ulivyokuja, labda tu nikupe taarifa na kwa wale wananchi ambao hawajui wanaotuona kupitia vyombo vya habari, ofisi ya mkuu wa wilaya mara baada ya kuona ziko kero nyingi na za msingi zinazohitaji kushughulikiwa, na baada ya kubaini kupitia zoezi letu lile la papo kwa papo, tuliweka hema na tukaanza zoezi la kuona wananchi tukiwa na wanasheria ambao niliwatafuta, lakini tukiwa na watendaji na wakuu wa idara wa halmashauri zetu zote mbili. Niliweka hema na nikafanya zoezi kwa wiki nzima. Unapokuja papo kwa papo unatatuliwa shida yako. Na mara baada ya kuona kero ni nyingi na wahitaji ni wengi, ofisi ya mkuu wa wilaya niliona ni busara kuwatafuta wanasheria, na sasa ninao wanne wanasheria ambao kila siku wako ofisini kwangu katika kusikiliza malalamiko ya wananchi, na nimeanza sasa na mwezi wa tatu, nina miezi mitatu nikiwa nao, na tunatumia ukumbi wetu wa mkutano pale. Nadhani wananchi si mnapajua pale, si mnaona wanasheria pale? Kwa hiyo tumeona ili tuweze kushughulikia sasa masuala kama haya kwa wale watu ambao hawakujua haki zao, hawakujua wafanye nini mara baada ya maamuzi ya baraza la ardhi la kata, walipaswa kwenda wilaya, hawakwenda. Na sisi, na niwahakikishie wananchi wangu, haijalishi hata kama ukwenda baraza la ardhi la wilaya, kama ni haki yako utaipata tu. Hiyo lazima niwahakikishie. Haki ya mtu haipotei. Sheria zimetengenezwa na wanadamu, sheria sio misaafu. Mseme haziwezi kurekebishwa na kutengenezeka, lakini hatuwezi kuacha sheria hizi zikawakandamiza wananchi maskini ambao mnampigia kura Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia masuala magumu kama hayo. Ndiyo kazi yangu mimi mkuu wenu wa wilaya, na ndio maana mimi nikajiongeza nikatafuta wanasheria ambao nawalipa mimi kwenye kamshahara kangu kadogo, ili nao waweze kuwahudumia hawa. Na nikuhakikishie Mheshimiwa RPC, mzee umeleta hoja yako na kwa kuwa umeizungumza kwa mfalme yuko hapa bwana, Nitakupa kipaumbele cha kwanza. Tutahakikisha tunakaa na familia yako, tutalishughulikia na ndani ya wiki moja tutalitatua tu. Tunachohitaji ni nyinyi mtupe ushirikiano wenu, na sio kwa huyu tu. Wananchi wangu wote mliokusanyika hapa leo, kazi ni moja tu. Lazima tutawasikiliza wote na tutatatua changamoto. Msiogope. Juzi tulifanya kazi mpaka saa 3:30 usiku, na ndio maisha yetu. Lakini wako wengine hatukuweza kuwaona wakaondoka, lakini kwa kuwa mmekuja, basi mnipe muda kidogo nimalize itifaki ya Mheshimiwa RPC hapa, alafu turudi basi tuendelee na maisha yetu.
Kuna baadhi ya askari wazembezembe tumeshawaondoa, hana mchezo huyu, simshangilie kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa, kama kuna wale walikuwa wana scratch scratch, jueni haki mtaipata. Mwisho, ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, mimi tunajua tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Niwatakie kila laheri, mpate Pasaka nzuri. Na Mheshimiwa DC, tujitahidi yale matatizo wakati tunaingia kwenye sherehe hii, watu waingie wakiwa na amani na utulivu. Tuhakikishie kwamba jeshi la polisi ambaye kiongozi wake ni Afande Inspector General Simon Sirro, ambaye pia na mkubwa wake ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli, ambaye katika wilaya hii tunawakilishwa na Mheshimiwa Jerry Muro. Mimi nampenda, ni mchapakazi, anafuatilia. Tutasherehekea vizuri na haki zenu zote tutazishughulikia. Jeshi liko vizuri na tumejipanga. Lakini pia kama kuna askari bila kujali cheo chake, mnadhani anafanya yale yasiyopaswa, anaenda kinyume, hawatendei haki yenu, hana uharaka kama tunaotaka wa Mheshimiwa Rais, nitumie message, niletee taarifa, tutamshughulikia na tutamwambia akae pembeni, tutaleta watu wanaoweza kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais.